الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، إخواني في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma ba'du, ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikhwani wa akhwati fillah, ndugu zanguni wapenzi watukufu, aula yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa mapenzi na ihsani yake na utukufu wake kutujalia kufika katika huu muda. Hii ni kheri itokanayo kwake tu Allah na huruma yake. Ama siku ya leo, ndugu zanguni, ninataka niwaeleze jambo moja. Baada ya masiku kadhaa huko nyuma, leo tutastopisha ule mwendelezo wetu wa dalili za mashetani. Tulisema ziko dalili 41, 40 na zaidi, lakini tumestopisha kwa sababu ya jambo hili. Nilikuwa nikizunguka misikiti kadhaa, pia nikiwa nawafanzia mara nyingine watu dua na kuwaekea maji katika macho, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawashika mkono waja wake na wale watu wanaondoka hali ya kuwa macho ni mazima. Kama mtu alikuwepo anaona labda ukungu, macho yanauma, yani kwa muda mchache tu mtakaomfanyia dakika moja kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo anakuwepo ni mwenye kupata nafuu. Sasa leo nimeamua niwaambie hili jambo. Wengi wanabeza, wanasema huyu ni sahirun kadhab, huyu ni sahirin kadhabu, ni mchawi muongo tu. Wengine wanasema ni kiini macho, wengine wanasema nimechukua sujuda wagani nimetia alafu nimewapa watu. Ikhwani fillah, enyi ndugu zanguni wapenzi watukufu, na hata msiokuwa Waislamu, Allah anasema katika Qur'ani, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah ameteremsha hii Qur'ani kuwa ni ponyo kwa waumini na hawatozidishiwa madhalimu isipokuwa ni hasara. Likiwa mimi nawasomea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anawashika mkono waja wake muda huo huo wanapoa, hilo una imani nalo. Je, tukifanya kitendo alichokifanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi imethibitika kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, siku moja alimsomea mtu kwa maneno haya na kwa hali hii. Je, wewe ukiona si utasema huu ndio ushirikina? Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyeje? Alisoma maneno haya, alisema bismillahi turbatu ardhina, akaugusa mchanga kwa kidole chake hichi, anakagusa mchanga namna hivi. Mfano hii ni ardhi. Mtume sallallahu alaihi, hii ndiyo ardhi. Alisoma maneno haya, alisema bismillahi Turbatu ardina, akagusa mchanga namna hivi. Wariqi ba'duna, akaja akapulizia namna hivi, riqi namna hivi. Kisha alichokifanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akagusisa kwenye kichwa cha mtu mwenye maumivu, akasema yushfa saqimuna biidhni rabbuna, ataponyeshwa mgonjwa wetu kwa idhini ya Mola wetu. Allahu akbar. Ndugu yangu katika imani, hivi kwa hali hii kama hujafahamu, unaweza ukasema huu ni ushirikina, kwa sababu unasema kwa nini aguse chini, kwa nini apulizie? Maana sisi muda wote tumekuwa ni watu wa kuuliza uliza tu. Mara nyingine tunauliza tu kwa kufuata mkumbo, kila kisa kwa sababu fulani anauliza na mimi wacha niulize. Hapana, yako majambo ya kisheria ya kutusaidia sisi wenyewe katika maisha yetu, kwa sababu tu tumeiwacha Qur'ani yetu, ndio Allah subhanahu, ndio Ibilisi ameteka advantage leo, ametupeleka sehemu sipo. Yale ambayo ya Ibilisi yanaonekana yana maana, hata kama yakifanyika dhahir shahir huonekana yana maana na yanafaa, lakini yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, leo mtu akiyafanya yanaonekana kama vile ni uzushi na urongo. Na hili ninalolifanya mimi kuwasomea waja wa Allah, mara nyingine nawekea na maji katika macho, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawashika mkono na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajalia hao watu wanapoa kwa muda huo huo. Wallahi wa billahi wa tallahi, ndugu yangu, si uchawi na wala sio kama mimi nina karama au nina usharifu au nina utukufu kuliko wewe mtazamaji, hapana, au kuliko wengine. Hii ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampa mtakaye. Kwani sisi sote tungekuwa na magari, sote tungekuwa na majumba, sote tungekuwa na magorofa na sote tungekuwa matajiri. Lakini angalia katika baadhi yetu Allah anawatoa matajiri, anawatoa wenye kumiliki magari, anawatoa wenye kumiliki na wengine wako ni nyumba za kupanga. Ndugu yangu katika imani, hii ni rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuweni na imani ya kweli na kitabu chetu Allah alichotupa. Hii ni ihsani na ni mapenzi ya Allah, na ninasema hii ni fadhila zake tu Mungu mimi amenipa. Yawezekana katika mia kanitoa mimi kunifanya sababu ya wengine, si kwa usharifu wala utukufu wala uchamungu. Hili nilikuwepo nataka niliseme kidogo. Qur'ani hii Allah anatuambia katika Qur'ani, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Subhanallah, uzito wa maneno haya Allah anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, Qur'ani hii kama itateremshwa kwenye mlima, ingeteremshwa kwenye mlima, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyat, mlima ungeuona unatetemeka kwa hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa iweje maneno haya mazito msomee mtu mwenye kichwa, mwenye macho, mwenye tumbo, Allah ashindwe kumponya? Ikhwani fillah, tuweni na imani na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache ndugu zanguni, mimi sina la ziada. Nilitaka niseme hili kwa uchache. Wale wanaonidhania vibaya wanasema mimi nawasomea watu na wanapona muda huo ni mchawi au nafanya mazingaombwe au watu nimewapanga. Kama hayo kweli ninayafanya, kwa hivyo mnavyosema kwamba mimi ninawapanga watu au nafanya mazingaombwe au mimi ni mchawi nafanya sihiri, mimi nasema Allah asikubali saumu yangu, funga yangu na amali zingine, na aniharamishe hata kuingia peponi. Na kama haya kweli ninayoyafanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ninafanya kwa kutumia aya zake, na ninafanya kwa kutumia yaqini ya kweli, Allah nisimamie iwe ni daraja kwa watu wengine, na Allah iwe ni sababu ya kuniingiza mimi peponi. Kwa haya machache ndugu zanguni, wapenzi watukufu, sina la ziada. Tufuatilie kwenye chaneli yetu ya Maalim Shabani Online TV na Facebook pia tunapatikana kwa jina hilo hilo, na WhatsApp ukitupigia kwa hizi namba 0625575272 utapata kuzungumza na sisi kokote kule duniani ulipo, na tutasaidiana kwa machache, tutasaidiana kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku sisi waja wake kwa uchache. Kwa haya machache ndugu zanguni katika imani, sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.